Mimi kwema kama kawaida.
Mambo mengine naona unatamba na Simba yako.
Simba sio wengine, tumetoka mbali na Simba. Mimi nachoomba, sina maneno mengi sana. Mimi nachoomba, Simba tulipotoka, Simba tumetoka kwenye shimo kubwa sana. Yaani kama viongozi wetu wanajua, kama Mangungu anajua, kama Simba yupo muda mrefu, mazingira ya Simba aliotoka atakuwa anayajua. Kama hayajui, leo nataka nimwambie leo, Simba tumetoka kwenye shimo ndefu, kwenye shimo, yani kwenye shimo ya kucheza ndondo. Simba tumecheza ndondo miaka 5 mfululizo kwenye udongo mwekundu. Tupo kina Ramadhani Singano, kina hawa, kina Mkude, tumecheza ndondo, tumeenda sehemu tofauti kucheza ndondo. Sasa Simba imefika kwenye lengo nzuri, kwenye mafanikio mazuri. Asitake Mangungu kuturudisha kwenye mfumo wa ndondo. Simba kuelekea kwenye Ndondo Cup. Simba sasa hivi inalipa wachezaji vizuri kupitia huyu Mo. Nakumbuka mimi 2014, 13, 14 Simba zinazuiliwa katika hoteli. Kama Mangungu anajua, sawa, anajua Simba alipotoka. Hii anajua masuala haya, anajua peke yake Mzee Lage amepata shida na hii kilabu ya Simba. Simba tunacheza ndondo, tumeenda hadi nani, tumeenda hadi kwa Mjuma Mkamia huko nani, Dodoma huko nani huko, tumeenda kucheza ndondo. Simba ameenda mpaka Melelani kwenda kucheza ndondo. Sasa kwa mimi hapa na uchungu na Simba, asitake kutufikisha Simba kwenda kurudi tena kwenye ndondo.
Cheusi wa Simba. Simba ikifanya vibaya mnamlaumu Mangungu. Timu ikifanya vizuri nampongeza Mo Dewji. Shida ni nini kwa Mangungu?
Mangungu sio Mangungu ameshakwambia yeye anafungua kikao, anafunga kikao. Kwa hiyo Simba yeye sio msaada kwa, yani yeye ni kiongozi lakini hana msaada na Simba. Kama angekuwa na msaada na Simba, katiba yake anaijua. Kama hana maamuzi yoyote katika Simba, basi ajiuzulu. Kuna wengi wamejiuzulu. Sawa? Kutaka nini mafanikio ya Simba ifike mbali? Kwa nini yeye kama Simba yeye anafungua kikao, anafungua kikao, anafunga kikao? Sawa? Hana maamuzi ya aina yoyote. Anafanya nini Simba? Anabidi atoke, ajitathmini, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa na anaenda kugombea Kilwa, asifanye mambo ya ovyo. Yeye ni mtu mkubwa, inabidi ajitathmini. Simba ni watu wote. Kama yeye kweli mwana Simba, yani kama yeye mwenye Simba, ajiuzulu, aiache Simba salama, kwa sababu tumeshapotea sana. Mimi kwa akili yangu na jinsi nilivyo na kila mtu ananijua, sijawahi kuona Yanga, yani Yanga mfunge Simba mara 5. Sijawahi kusikia. Mimi najua si Yanga kamfunga Simba mara 2 ya mara 3 sare ya mara 4 nampiga yeye. Yani ndio inakuwa hivyo. Lakini yeye katika uongozi wake ametia fola mara 5 mfululizo.
Mara tano.
Afu yeye yupo kawaida tu. Au ukimuuliza anakuambia Simba si babangu, Simba si baba yangu. Maana yake sio kiongozi wa Simba. Yani wewe hujaishiba Simba.
Kumbe mnaumiaga.
Yani kama umeishiba Simba, huwezi kusema Simba si mama yangu, Simba si baba yangu. Yani kiongozi yule yani si kiongozi mzuri.
Kumbe mnaumia.
Yani mimi naumia vibaya sana. Yani nikimuonaga pale Mnazi Mmoja kama nimpige ngumi mzee Mangungu.
Kufungwa na Yanga.
Yani kama nimpige ngumi. Sasa Mangungu mimi nachohitaji, Mangungu atoe hela awape hao wanachama wa Simba shilingi laki laki laki. Hizo laki laki zitaisha tu. Mimi nawasihi kama mimi wananiona katika chombo hiki.
Wanachama gani hao wanaopewa laki laki?
Wapo wanachama wa Simba mimi najua walio wa hela. Wanachama wa Simba na washabiki wa Simba ni yani ukimuonyeshea hela, yani anapoteza mwelekeo, anaweza hata akakuua kwa hela.
Hiyo ni tofauti ya mashabiki wa Simba na Yanga.
Na yani tofauti sisi yani na mashabiki wa Yanga. Yanga anakubali yani timu yake, yani hata iwe vipi, yani anakubali, anasimama katika timu yake, katika klabu yake, na anaiongelea klabu yake vizuri. Lakini Simba ukiongea vizuri katika klabu yako, ukiitetea klabu yako, anakuja mwanachama anaweka uzio. Yani anamtetea kiongozi, wakati kiongozi huyu ni mtu wa kupita tu, na akipita arudi tena Simba. Yani anafanya biashara zake. Naomba wanachama wa Simba, washabiki wa Simba wajitambue, huyu kiongozi ni mtu wa kupita. Sisi tutabaki na Simba yetu. Tumefungwa goli 3 pale, tumechomoa viti vya taifa, tuliharibu uwanja wetu wenyewe. Sawa, pesa zetu wenyewe tuliharibu uwanja wa taifa, tuling'oa viti mpaka 3 zikarudi, tukaondoka na furaha. Sawa, tukang'oa tena viti Goli la Amissi Tambwe la mkono, Yanga anatufunga goli la mkono wa Amissi Tambwe. Tumeng'oa viti pale. Kiongozi akaondoka, muda wake ukaisha, akaondoka akatuacha sisi tumelipa deni pale la viti.
Cheusi wa Simba, kwanza umesikia ile kauli ya Mo Dewji akisema amewekeza bilioni 87. Wengi wao waamini, wanataka viongozi watoke hadharani wathibitishe kweli ama sio kweli.
Mimi nasema ni kweli kwa sababu toka 2017
18, 18, 17.
17 ameichukua Simba 17. Sawa? 2017. Yaani mimi nakwambia hivi, hata angesema bilioni 300 ni sahihi, kwa sababu mimi nimekaa kwenye klabu. Yaani mimi nimetembea na Simba. Simba wanazuiliwa Arusha kwenye hoteli Arusha wanazuiliwa. Wakati huo Simba ya mdondo mdondo wanazuiliwa Arusha, hakuna kutoka mpaka hela hoteli irudi. Wakatuchukua watu matajiri wa Mererani, wakatuchukua wakatupeleka Mererani. Sawa? Simba imezuiliwa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo akisema bilioni 87 ni sahihi kabisa. Na viongozi tunataka, kama kweli viongozi wa Simba wanaitakia mema Simba, wamwache Mo afanye kazi yake. Kama wao wana tajiri, wamemuona kuna tajiri bilioni 20, Mosi kaeka bilioni 20, huyo tajiri wao tunataka ajitokeze hadharani aseme mimi nashindana na Mo, aeke bilioni 50, aeke bilioni 30.
Tajiri.
Yoyote wanamjua wao, atoke hadharani aseme mimi naeka bilioni 50 nashindana na Mo, naeka bilioni 50. Sio ngonjera ngonjera tu watufikishe kwenye sehemu timu yetu ya Simba icheze ndondo, wachezaji wadai mshahara. Sisi hatutaki hilo. Sisi tunataka Simba iendelee na mashindano ya kimataifa, tufanye vizuri na kwenye ligi kuu, sio tukae miaka 4 mfululizo tusichukue kombe. Hata kama tusichukue kombe, Yanga amechukua mfululizo mara tatu, 2015, 2016, 2017. Sawa? Sisi tujalia na kitu chochote kwa sababu hatuna pesa. Sasa hivi tuna pesa, kwa nini tunashindwa? Kwa nini tushindwe? Kwa nini tushindwe? Namuhitaji Mangungu, mzee wangu Mangungu. Simba hii sio ya babake, sio ya mama yake. Akafanye kazi ya kampeni, inamsubiri kampeni huko kwao Kilwa, aende akafanye kampeni, aiache Simba kama alivyoacha mwenzake Mkwabi. Mkwabi si aliacha Simba? Huyo ndo kiongozi bora. Kiongozi bora pale unavyoona hautoshi, toka.
Mweusi wewe unataka kiongozi gani Simba Sports Club?
Mimi namtaka kiongozi aliushiba na Simba, ana damu ya Simba, sio Simba.
Kwani Mangungu sio Simba? Mangungu ni nani?
Angekuwa Simba singesema Simba si ya babangu, si ya mamangu. Yaani kiongozi hawezi kutamka hivyo. Au uliwahi kumsikia Mkwabi anasema Simba sio ya mamangu, sio ya babangu? Mkwabi alivyojiuzuru aliwahi kusema Simba si ya babangu, si ya mamangu? Lakini huyu kiongozi huyu akasema wale wala chumvi. Yaani wewe wanashabiki wa Simba na wanachama wa Simba unawaambia wala chumvi. Namuomba Mangungu, mzee wangu Mangungu, ajitathmini kama Simba haina lolote si chochote, kama tajiri atoi hela.
Umesikia kauli ya Ally Kamwe?
Mimi Ally Kamwe mtoto mdogo mdogo wangu ule wa mwisho kazaliwa 95 au 96. Sasa mimi nitaongea na mdogo wangu hata miaka 30 hajafika. Kama 30 anatimiza mwaka huu 2025.
Ila anawaumiza kwa maneno yake.
Atuumize nini kama mimi aniumizi. Yaani mimi aniumizi kwa sababu Simba naielewa vizuri, yani uwele naielewa vizuri, yani naijua vizuri. Hii ninachoomba wanachama wa Simba waache kupewa bashasha, afu waache kupewa bashasha ili tuikandamize Simba. Simba tunaikandamiza wote, tukiharibikiwa tunaharibikiwa wote. Hizi laki mbili mbili wanazopewa laki moja moja.